Ameshajipata sasa.
Kwa 80% ameshajipata.
Kabla ya lile goli kufungwa na Steven Desse Mukwala, hali yako Kibu ilikuwaje?
Kusema ukweli nilikuwa katika hali mbaya. Yaani niliamini moja kwa moja hii ni sare. Moja kwa moja. Lakini baada ya kupata ile chuma, sauti yangu imeanzia hapo.
Ndio hiyo imekauka.
Hatari.
Ulishangilia ukiwa kibanda umiza au ukiwa wapi?
Nikiwa kibanda umiza nyumbani hakunogi babu. Wanafikiri watu wanaenda kibanda umiza hawana TV. Wanazo. Ila unaenda kule kwa sababu kule ndo kwenye burudani, maneno mengi.
Lakini baadhi ya mashabiki wanalalamika na quality ya wachezaji wa Simba. Maana ukiangalia tayari kocha Fadlu Davids alishamaliza mkakati wake wote, lakini uwezo wa wachezaji tu mmoja mmoja ambao waliingia ndio kilichofanya Simba kuweza kupata lile goli moja. Je, ni kweli quality ya Simba inasumbua?
Ndio maana nikasema 85%. Kwa maana hizi tano nyingine ngapi zilizobaki, sawa, hizi bado timu kuja kuiboresha zaidi ili ije kuwa vizuri. Kama vile Mpanzu amekuja, waongeze vyuma vingine viwili vya maana. Yaani vya maana swa. Tutakimbiana hapa.
Hapo umemzungumzia ameongezwa Mpanzu, lakini vyuma vingine viwili viongezwe. Vyuma gani hivyo? Vya nafasi gani ambavyo viongezwe Simba inaweza ikawa katika ubora wake ambao umepotea kwa misimu mitatu mfululizo?
Namba 10 na winga ya kulia kwa Kibu Denis.
Kwani namba 10 hauna wewe?
Namba 10 ile iliyokuwepo pale.
Jean Charles Ahoua umwamini?
Naye ni binadamu na mapungufu kidogo. Tunahitaji yule mtu ambaye liko serious swa kikazi. Yule bado kidogo anapoaya.
Kama nani pale Yanga ukipewa ukiambiwa umchukue wewe utamchukua?
Yanga hamna.
Ha?
Hamna. Simuoni.
Wewe juzi hapa ulinitajia Pacome unamtaka wewe.
Sikiliza. Kama ingekuwa namba 6 ningekutajia. Sawa.
Unamtaka nani pale namba 6?
Namba 6 pale ama ningemchukua Aucho.
Unamtamani sana.
Yule mtu si tulipoteza wenyewe tu. Ile ilikuwa mali yetu, ila tu viongozi wamembwela, wamepoteza yani. Huku ikafanya kila kitu ajina. Sawa? Kila kitu katengeneza. Katajua tu hela, viongozi wametoboa.
Kibu, tukiachana na mechi yako ya Lake Tanganyika, mechi iliyofuata ilikuwa pale Azam Complex. Yanga wakiwa wenyeji waliwakaribisha Azam na matokeo Azam waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza mchezo ule wewe umekufurahisha kiasi gani?
Nasema tena, nasema sema tu sauti ndio hivyo.
Sema hivyo.
Mimi nimefurahi vibaya mno. Tena vibaya vibaya.
Kipi kilichokufurahisha?
Asante. Kwa sababu ilikuwa ni kwamba Yanga anasema hakuna timu hata moja ya kuifunga. Hawajaiona kabisa. Sawa. Lakini baada ya juzi kufungwa, sawa, ndio anasema oh, Azam peke yake ndio ana uwezo. Kwamba timu nyingine hazina tena uwezo. Lakini kabla ya hapo ilikuwa kwamba hakuna timu nyingine, labda Malaika.
Kwani kelele zile za Eli zilikuwa zinakuumiza?
So kelele za Eli tu. Sawa. So Eli tu. Hata ule mziki ule.
Mziki gani?
Wa Harmonize.
Unaimbwaje?
Unajua Yanga ikishinda, ma DJ wote, sijui ni mashabiki wa Yanga sielewi, wanaweka Yanga hii itafungwaje? Sawa, mziki unapigwa huo tu. Hawabadilishi.
Sasa tayari walishaona kwa wewe Simba umwezi Yanga.
Hapana, kwani ligi inacheza mimi peke yangu? Tuko wengi, nikikushindwa mimi Watafanya kazi.
wadogo zako watafanya kazi.
Mapunda mengine yapo. Sawa. Kwa hiyo basi juzi tukiwaambia wekeni ule ule mziki hawataki.
Unataka kuusikia?
Nataka niusikie Yanga inafungwaje?
Au mwanzo ulikuwa unasema ulikuwa upendi kuusikia.
Nilikuwa sipendi kuusikia kwa sababu gani? Kila saa naweka huo huo kana kwamba hii Yanga haitafungwa milele. Lakini imetobolewa juzi. Kwa hiyo sasa hivi mlango ushaonekana, tutapita humo humo.
Wapi mnakopita?
Kwenye lile tundu silishatobolewa.
Unamweza Yanga wewe?
Wa kawaida wao ni siku ile ametushinda tu kibahati bahati tu.
Umemshindwa mechi 4 mfululizo.
Sikiliza. Kuteleza nishateleza iliyopita, sasa hivi timu inakaa vizuri, Tutamkanda vile tunavyotaka.
Jiamini sana.
Najiamini na furaha yangu ya juzi, kuna malaika kutoka huko anaitwa Malaika Jibrili kalifanya sauti yangu yote imekatika yani.
Kibu, mpaka sasa hivi mkataba wa Pacome Zouzoua mwisho wa msimu unaelekea kuisha, lakini mpaka sasa hajasaini, lakini taarifa zinasema kuwa wanyama mna mendea mendea. Je, wewe uko tayari kumpokea Pacome?
Unajua hata Aziz Ki ilikuwa hivyo hivyo. Sawa, ilikuwa hivyo hivyo. Wao mwisho wa siku akasema asha saini mbona kitambo. Sawa. Viongozi wangu mafia hawana. Yule marehemu, yani angetokea mtu kama marehemu Mapama, unajua tungeenjoy sana.
Ona mtamani Pacome, lakini uwezo wa umafia nyinyi hamuna.
Ila Viongozi wangu mafia hawana. Yaani wao usubutu hawana kabisa. Ni wazembe, ni wazembe.
Kwa hiyo swala la Pacome kwenda Simba haliwezekani.
Hayo usitegemee. Itokee tu kwa 1% tu.
Eh?
Ikitokea ni 1% tu.
Eli, nataka kusemaje?
Ndugu yangu huyu jamaa unamuonea sana yani. Unajua na imagine, unajua ndugu yangu amekauka sauti. Amekauka sauti. Yaani katika watu ambao wanaweza kawa naongea sasa hivi kuhusu Simba nisiwasikilize huyu. Huyu hapa kila siku hapa yupo Kariakoo. Alishawahi kutamka kuwa nikifungwa tena na Yanga ile sio dabi tena, itakuwa ni shughuli ya vikoba tu, inajulikana nani anapokea. Huyu alishawahi kutamka she. Sasa katika watu mimi siwezi nikawasikiliza tena huyu. Hebu imagine sisi Yanga tuna timu, tuna viongozi, tunatambia viongozi wetu tulionao. Ndugu yangu anafikia hatua hadi anamkumbuka marehemu. Yaani unajua kuna muda viongozi basi, sawa viongozi wanaendesha watu wasiokuwa wanajielewa. Ila wajaribu kuwapa furaha. Hebu imagine mtu kama huyu kweli. Tayari mtu mzima anaelekea kuzeeka. Yaani furaha alionayo, ana furaha ya Azam kumfunga Yanga, sio Simba kumfunga Yanga. Viongozi basi waangalia watu hata kwa jicho la pili. Yaani kibinadamu. Huyu mtu anahitaji furaha ya kuifunga Yanga. Kama anafika hadi anakauka sauti kwa sababu Yanga kamfunga Azam. Umri huu sasa hivi hafikirii kama ataifunga tena Yanga.
Kakauka,
Anakwambia ligi hii sichezi peke yangu, watamfunga wengine. Unajua tunaelekea kubaya.
sauti imekauka kwa ajili ya kushangilia goli la Steven Desse Mukwala.
Haki ya Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu ili swala lisitokee kwa upande wa Yanga. Yaani mimi nikaota nikasema naombea mtu atokee amfunge Simba. Mimi sichezi peke yangu. Mimi kwenye ligi na uhakika mimi ndo nastahili na ninapaswa kumfunga Simba. Hawa watu wengine nitawaonea, nitawabebesha mzigo wasiouweza. Mimi ndo nina jukumu na nimeumbwa kumfunga Simba kwenye maisha yangu yote. Sasa ikifikia hatua huyu anakwambia ligi hii sichezi peke yangu, wapo wengine watamfunga. Viongozi nawaomba viongozi wa Simba. Huyu mtu anahitaji furaha, anahitaji faraja. Kesha poteza tumaini la maisha. Mpaka anafikia hatua anamkumbuka mtu amefariki miaka mitatu. Kafariki mwaka gani Hans Poppe? I think miaka 3. Anafika hatua anamkumbuka hadi marehemu. Kuna viongozi pale, kuna Mo, kuna Mangungu, kuna Try Again. Yaani hao watu hatambui mchango wao kwenye klabu yake. Kaka tunafikia wapi? Si muda
Kwani vibaya marehemu kukumbukwa?
marehemu anakumbukwa ambapo kuna watu wamebaki hawafanyi kama alivyofanya she. Marehemu inatakiwa akae enziwe. Bwana kiongozi wangu, tukae tumlie keki marehemu alifanya. Lakini huyu anamkumbuka marehemu. Si umemwambia hapa vipi Pacome amtaka, ambaye sina viongozi wa mafia kama marehemu. Hebu imagine ana viongozi ambao anajua kabisa hawawezi kufanya chochote mbele ya Yanga. Hivi una sasa mimi kama Yanga, hebu imagine wewe ndo, hebu mwandishi, mimi nakwambia wewe kidogo kuwa Yanga, wewe kuwa Yanga. Hebu mimi nijisikiaje? Nina viongozi ambao yeye mwenyewe ana appreciate kuwa na uwezo kuliko viongozi wa timu yake. Na kuwa na mshabiki wa Simba ambaye nabishana naye, nimekaa hapa ndo mpinzani, anafurahia Azam kuifunga Yanga, akiamini yeye hana uwezo huo. Sie sisi wana Yanga tuko sayari nyingine. Yaani sisi ndio tukae tujivunie na tumuombe Mungu awaweke wale viongozi. Wenzetu wanatamba. Wanatambia viongozi wao. Anakwambia kabisa mimi haki ya Mungu namkumbuka marehemu Hans Poppe. Nina viongozi wangu mambumbumbu. Aeshe. Kweli kaka. Nisitambe. Sauti imekauka ndugu yangu. Ushindi wa Azam kwa Yanga. Ushindi wa Azam kwa Yanga. Azam ambayo hata akimfunga Yanga tena raundi ijayo hawi bingwa.
Eli, sauti anasema imekauka kwa ajili ya kushangilia goli la Steven Desse Mukwala la pale Kigoma.
Wapi kaka? Juzi alikuwepo hapo ameshinda. Huyu amekwambia kabisa sauti yangu kaka, afu wewe usimkopeshe.
Eti Kibu, sauti imekaukia wapi?
Amekwambia
Unajua usipoteze. Wewe usipoteze.
Hapa kwenye alisema.
Nimekwambia hivi.
Imeanzia Lake Tanganyika. Sawa. Baada ya kupata ile chuma. Sawa. Nikashangilia sana. Baada ya kupata alama tatu. Kwa sababu niliamini tayari shakuwa sare. Kwa mtu yote duniani angeshangilia. Lakini nimekuja kufurahi zaidi Jibrili.
kwa malaika Umeona sasa?
Mimi nimemuelewa Kibu. Amesema kuwa sauti ilianzia kukata Kigoma ikamalizikia Chamazi, si ndio?
Mwandishi alianzia hapa
Nimekuja kumalizikia Chamazi kwa sababu malaika Jibrili kafanya jambo la maana sana.
Umeona sasa? Hasubutu kumuita Dese Mukwala malaika, hasubutu. Haite.
Sasa
haite. Yule Mukwala kafunga goli, ita malaika.
ngoja kwanza, Subiri.
Yeye mwenyewe anajua ule mzigo.
Subiri, subiri.
Aite Mukwala malaika.
Subiri.
Aita. Ita Mukwala malaika.
Subiri. Ngoja kwanza.
Unaita mchezaji wa Azam malaika, una mchezaji kakupa goli dakika 98. Ita malaika Mukwala.
Yule ni shujaa kwa sababu gani?
Acheki sasa.
Yule ni shujaa kwa sababu gani? Nishakata tamaa. Kanipa alama tatu. Dakika muhimu. Sawa bwana. Kwa nini sishangilie sauti ikatike? Sawa. Hata kama au vipi? Lakini sisiti kumsifia Jibrili. Sawa.
Hukuwahi kusema kuwa Yanga akimfunga Simba ile tena sio dabi, ni shughuli ya vikoba, hukusema?
Nilikwambia hivi.
Ehe.
Sijafuta.
Haya, rudia maneno. Ehe.
Kwa sababu siku hakukuwa na kamera.
Ehe, leo unasema
Rudia.
Nimezungumza vile kwa sababu.
Ulisemaje?
Hebu subiri basi.
Ulisemaje?
Subiri.
Kibu, tuambie ulisemaje?
Nilisema hivi. Kama itatokea dabi hii ya 4 mfululizo tukapoteza, hii tena sio dabi.
Ni nini?
Shughuli ya vikoba.
Kaka anaongea nini kama huyu?
Subiri basi. Subiri. Sijamaliza.
Na ulipoteza ni nini hiyo?
Sasa basi. Na kwa vile tu siku ile haikukuwa na kamera kama hivi, sawa? Lakini nazungumza kiuchungu. Si unanielewa?
Kiuchungu sana.
Yaani kiuchungu kutoka kwenye moyo.
Toka moyoni. Kwa nini ufungwe mara nyingi?
Naumia. Yaani wale viongozi.
Kwa hiyo Kibu, kauli yako ile unafuta au bado inaendelea?
Nini?
Mechi ya Simba na Yanga sasa hivi ni shughuli ya vikoba.
Yaani kwa uchungu nilionao. I say sifuti, labda wale viongozi wabadilike.
Kwa mechi ya Simba na Yanga sasa hivi inabaki kuwa shughuli ya vikoba, sio mechi ya dabi.
Shughuli ya vikoba kwa kauli yangu mimi. Nisikize mimi. Kwa maumivu ninayosikia. Kama viongozi, sawa, kama viongozi wanakuwa wako makini.
Atalia huyu.
Ase naongea hivi kwa uchungu kwa sababu gani?
Analia.
Haiwezekani kiongozi mkubwa, wakubwa wote mpo pale, mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, unakandwa wewe tu, umetulia tu, hata wasi una. Ese inanikera vibaya mno. Samani, nataka nizungumzie sehemu moja. Sehemu moja, naenda nje kidogo. Kwa sababu juzi kati kumetokea faini. Sawa. Hizi faini mimi naona kama hazitoshi. Hizi faini sio za bodi ya ligi. Hazitoshi.